Mkuu wa wilaya ya Ngwale mkoani Geita Ibrahim Marwa amemsimamisha kazi afisa kilimo na umwagiliaji Jimmy Rwebandu na kumvua madaraka afisa kilimo na mifugo Gudala Kija kwa kushindwa kusimamia mahindi tani 400 yaliyotolewa na serikali kwa ajili ya kuwakomboa na baa la njaa wananchi. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inaarifu.
Mkuu huyo wa wilaya hiyo alikuwa akizungumza na watumishi wa halmashauri hiyo kwenye mkutano uliofanyika mjini humo, lengo likiwa ni kuwakumbusha kuhusu utendaji na kutekeleza agizo la rais la kubaini watumishi hewa. Aidha, aliweka bayana tuhuma zinazowakabili watumishi hao, ambapo amesema mwaka jana wilaya yake ilitengewa kupewa mahindi ya msaada tani 864, lakini inaonekana ni tani 400 hazikuletwa, na hapa anaelezea.
Wakateuliwa watu bila kupitia kwenye vikao halali vilivyokuwa vinastahili kusimamia jambo hili, na sisi kama wilaya, kama serikali hapa hatukujua kilichokuwa kinafanyika. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maafa sikujua kinachoendelea pale.
Mara baada ya kutoa maelezo hayo na tuhuma zinazowakabili watumishi hao, huku akilaani kitendo cha kutoshirikishwa yeye kama mwenyekiti wa maafa, akatoa tamko hili.
Tunamsimamisha kazi kuanzia leo na tumewaagiza TAKUKURU waanze uchunguzi kuanzia leo. Nachotaka kusema ni kwamba tumewaagiza polisi pia wakamate wale wafanyabiashara ambao kuleta chakula hicho tani 400.
Je, watendaji wa vijiji walikokuwa yakipelekwa mahindi hayo walishirikishwa? Na huyu ni mtendaji wa kijiji cha Karumwa Bwana Paul Msafiri.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba hatukushirikishwa, lakini tulisikia kwamba kuna wazabuni ambao wameteuliwa na serikali kufuata mahindi ya serikali ili kuja kupunguza kasi ya njaa kwenye wilaya hii ya Nyang'hwale ikiwemo na kijiji changu cha Karumwa. Baada ya mchakato huo kufanyika, mahindi yalifika, lakini hatukushirikishwa.
Ambayo natoa kwa watendaji wangu ni kwamba wanatakiwa wafanye kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utumishi. Kila mmoja afanye shughuli zake kulingana na weledi na taaluma yake, na pia kuhakikisha kwamba maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali yanatekelezwa kama yalivyotolewa.